Habari zenu ndugu zangu wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Na ndugu zangu Waislamu, assalamu alaikum. Leo nitarudi kwenye kipindi changu kile kile ambacho tunaelezea masuala ya mimea tiba au vyakula tiba au matunda tiba na faida zake. Kila tunda kwenye mwili wa mwanadamu lina faida yake. Kila tunda unalokula kwenye mwili wa mwanadamu lina faida yake. Je, wewe unakula tunda kwa sababu gani ama kwa faida gani? Kwa hiyo watu wengi tumekuwa tukila matunda kwa mazoea tu, hatutengenezi matunda haya kwa sababu ya kinga tiba, kwamba nakula hiki kwa sababu ya kitu fulani kwenye mwili wangu. Hapana, tunakula tu kwa sababu napenda embe, napenda chungwa, napenda nanasi, napenda limao, basi nakula. Lakini kila tunda kwenye mwili wa mwanadamu lina nafasi yake. Leo nitakuja kukupa faida za kula tunda la embe. Zipi faida za tunda la embe kiafya? Zipi faida za tunda la embe kiafya? Leo nitakwenda haraka haraka. Jina langu naitwa RAM Shomy, namba zangu zinapita hapo. Utachukua namba zangu kama una maswali ama maoni, nitakucheki moja kwa moja. Zipi faida za tunda la embe kiafya? Niende haraka haraka. Faida ya kwanza, tunda la embe bwana, huboresha metabol. Embe ni tunda lenye nyuzinyuzi kwa kiasi kikubwa. Nyuzinyuzi zinahitajika sana katika kufanya mchakato wa metabol. Mwili hutumia virutubisho kujipa nguvu. Yaani mwili wa binadamu hutumia virutubisho ili kujipa nguvu. Namba mbili, huboresha afya ya macho. Yaani embe huboresha afya ya macho. Kula embe kutakunufaisha kwa kulinda macho yako dhidi ya kudhoofu kwa misuli ya macho. Embe ni chanzo kizuri cha vitamini A ambayo ni muhimu kwa ajili ya macho. Yaani embe ni chanzo kikubwa sana ya vitamini A, ambayo vitamini A ni nzuri sana kuboresha macho yako. Kwa hiyo embe ni nzuri sana kwa ajili ya kuboresha macho. Namba tatu, huweza kuzuia saratani. Tunda la embe limesheheni kemikali nyingi ambazo kwa pamoja zinazuia kutokea kwa maradhi ya saratani. Kwenye maembe huvuruga utendaji kazi ambao hupatikana kwenye seli za saratani. Yaani tunda la embe huzuia saratani kwa sababu seli zile ambazo zinatengeneza saratani, embe inakwenda kuivuruga halafu kutengeneza mfumo wake. Kwa hiyo kama ulikuwa unanyemelewa na saratani, basi ulaji wa embe utakufanya saratani isiweze kuingia kwenye mwili wako. Lakini unakulaje hilo embe? Nitakuja kuambia matumizi ya embe. Je, vipande vingapi au embe ngapi? Kuna watu wanakula embe 5 kwa siku, kwamba anaamini kabisa kwamba ili apate vitamini A nyingi, labda ndo anajua anapata afya nyingi, kumbe sivyo hivyo. Kuna matumizi ya embe. Namba 4, husaidia kukabili kisukari. Embe pia husaidia kukabili kisukari. Sasa hapa bwana, lazima nieleweke vizuri kwenye kukabili kisukari. Yaani kwenye kukabili kisukari, usile embe wakati una sukari tayari. Yaani kuna watu wakienda hospitali wanaelekezwa baadhi ya matunda ya kula, ambao usile embe, usile ndizi, usile chungwa. Hapana. Kuna grade ya kipande ambacho unatakiwa kula baada ya dakika ngapi baada ya kumaliza chakula cha mchana ama cha asubuhi au cha jioni, ndio utakuwa upata kipande kimoja cha embe na lisio embe zima kama tayari una sukari. Ila kama huna sukari, embe itajitahidi kukinga ili wewe usiweze kupata sukari. Hapo ndo kuna grade pia za ulaji wa embe, embe moja, moja na nusu mpaka mbili. Nitakuja kuvieleza ni vipande vingapi vinafaa kuliwa kwenye mwili wa binadamu. Namba 5, hukabili shinikizo la damu mwilini.
Madini ya potassium yanayopatikana kwenye embe husaidia dosari zinazosababishwa na madini ya sodium katika damu. Potassium hurekebisha nguvu ya msukumo wa damu na kufanya uwe wa kawaida. Yaani haya madini ya embe nitakuja kueleza vizuri baadaye, potassium na haya madini ya sodium. Namba 6, huongeza alkaline mwilini. Asidi zinazopatikana kwenye embe huongeza kiwango cha alkaline mwilini. Alkaline ni muhimu kwani husaidia kuzuia maradhi ya figo pamoja na udhaifu wa mifupa. Alkaline husaidia pia kuwezesha usafishaji wa oksijeni katika mwili mzima. Namba 7, hutumika kama kipodozi cha nywele kwa kuchanganya ujiuji wa embe, yai pamoja na kijiko kimoja cha asali. Hapa nitakueleza vizuri, nitakuja hizo madam. Embe, yai na asali, nitakwambia inatengeneza nini kwenye nywele zako. Ni dawa nzuri sana ya nywele kuliko madawa madukani haya. Nitakuja kuwaelekeza vizuri hapo. Yaani hapo nitarudi na nitawaelekeza vizuri zaidi tunapokuja kwenye michanganyiko ya matunda sasa na dawa zake. Namba 8, hupunguza rehemu mwilini. Kiwango cha mafuta ya rehemu kikizidi ni hatari kwa ajili ya afya ya moyo. Vitamini C inayopatikana kwenye embe huwezesha mwili kujikinga na athari za rehemu. Namba 9, hukabili maradhi ya shambulio la moyo. Madini ya potassium yanapopatikana kwenye embe ni muhimu kwa ajili ya afya ya misuli ya moyo. Hivyo kunywa juisi ya embe au kula matunda ya embe mara kwa mara kutakukinga na hatari ya maradhi ya shambulio la moyo. Namba 10, chanzo kizuri cha madini ya chuma. Embe ni chanzo kizuri cha madini ya chuma ambayo ni muhimu kwako ili kujikinga na maradhi ya kama vile anemia. 11, huboresha kinga ya mwili. Kinga ya mwili inahitaji vitamini A na C ili kujijenga na kujiimarisha. Hivyo ulaji wa matunda embe utakupatia vitamini hizi zinazopatikana kwenye matunda haya kwa vizuri. Namba 12, ni chanzo cha asidi ya folic. Asidi ya folic inayopatikana kwenye embe katika mfumo wa vitamin B ni muhimu sana kwa afya ya mama mjamzito na mtoto. Inashauriwa na mtaalamu wa afya kula tunda la embe hasa kwa wajawazito. Yaani ulaji, kula sana tunda la embe kwa wajawazito ni muhimu sana. Namba 13, huboresha mmeng'enyo wa chakula. Embe lina enzima ambazo husaidia katika uvunjwaji na unyakatwaji wa protini mwilini. Pia kama nilivyosema pale awali kuwa embe lina nyuzinyuzi ambazo ni muhimu katika kumeng'enya chakula. Namba 14, husaidia katika afya ya ngozi. Embe ni muhimu kwa ajili ya afya ya ngozi ambayo mwili kubadili kuwa vitamin A na lina vitamin C kwa wingi ambao zote kwa pamoja ni muhimu kwa ajili ya afya ya ngozi yako. Namba 15, huboresha uwezo wa kumbukumbu. Embe lina vitamin B6 ambavyo vyote kwa pamoja huboresha afya ya ubongo. Kumbukumbu, afya njema. Ubongo inamaanisha uwezo mzuri wa kumbukumbu. Hayo ndiyo yanayopatikana kwenye tunda la embe ama kwenye ulaji wa juisi wa embe. Afya ni msingi mkubwa wa maisha yako wewe mwanadamu. Yaani afya ni msingi mkubwa sana wa maisha yako wewe mwanadamu. Tunatafuta, tunafanya kazi, tunapambana, tunafanya kila kitu. Kama afya ya mwili wako haiko sawa, Yote unayofanya ni bure. Jina langu naitwa Shomy, namba zangu zinapita hapo. Kama una maoni, una mawazo, shusha comment yako hapo, pia tutazisoma baadaye. Asanteni sana.